Katika darasa letu la siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kugandisha sabuni tiba au sabuni za kuogea. Wajasiriamali wengi huwa wanapenda sana kurahisisha kazi, na hii inaweza ikakurahisishia zaidi kwa wewe ambao unatengeneza mkorogo mdogo, lakini pia kwa wewe ambaye sasa unatengeneza bidhaa lakini haujapata darasa zuri kwa ajili ya kukata sabuni hizi za vipande, kwa ajili ya kupata zile square nzuri kama zinavyoonekana kwenye vifungashio. Mimi kwa ushauri wangu, kama unatengeneza labda lita 1 au lita 2, tumia moldi hizi hapa. Hizi moldi za kisasa ni silicone molds ambazo zinatumika kwa ajili ya kugandishia sabuni tiba au sabuni za kuogea. Na hizi ni nzuri kwa sababu ukigandisha, baada ya kuganda utafyatua na ile sabuni ambayo iko ndani itatoka kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya kukoroga ule mkorogo wako wote wa sabuni tiba basi au sabuni za kuogea, utamimina huku na zitaweza kuganda. Baada ya muda utazitoa kirahisi kabisa, na hii itakusaidia kutoa umbo zuri ambalo unalitaka. Na hivi vinapatikana viko vingi katika sampuli tofauti tofauti. Kwa hiyo karibu, tunaweza tukawasiliana pia ili ujipatie na wewe leo hizi moldi uendelee kunufaika na ujasiriamali au madarasa yangu ya ujasiriamali ambayo nimekuwa nikiyatoa na kuelekeza wajasiriamali wengine namna nzuri ya kuweza kufanya na kuokoa gharama pia, kwa sababu unaweza ukawa hujajifunza namna nzuri ya kukata, japo kuna uwezekano wa kutengeneza mkorogo mkubwa ambao unaweza ukakata zaidi ya sabuni 1000, lakini kama hujafikia hizo hatua unaweza ukatengeneza kwa kutumia mold hizi hapa, soap mold hizi silicone, ukagandisha. Baada ya masaa 24 unatoa sabuni zako zimekuwa zimeganda vizuri. Kama una changamoto yoyote, namba zangu hizo hapo. Karibu pia kwenye hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, nitakutumia popote utakapokuwepo. Kwa hiyo karibuni, fanya maamuzi leo. Ujasiriamali ni ajira na unalipa ukiamua, itategemea na wewe umejipangaje. Kwa hiyo karibuni sana, niwakaribishe kwenye madarasa yangu ambayo naendelea kuyatoa kila siku katika ukurasa wangu wa YouTube. Subscribe pia.